Oh. Okay, karibuni watu wa YouTube kwa mahubiri ya siku ya leo. Mmekaribishwa, feel free and pia sit back and relax and get this word. Yes, relax. Yeah. Aya, lakini msingi wa Mungu tunasoma kitabu cha Korintho wa pili mlango wa pili. Oh. Okay. Usijali, ni kwa sababu pia tunaenda kwa Korintho. Yeah, Wakorintho. So Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 19 ndio tunaanza nayo siku ya leo. Inasema hivi: lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na afanye nini? Awache uovu. Kuna vitu mbili hapo, si ndio? Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na awache uovu, si ndio? Nimetupeleka hapo pia kwa namba 3, si ndio? Walisema aje? You shall not take the name of the Lord your God in vain, si ndio? Kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Pia tena kunaweza kuwa na uovu kwa kulitaja hilo jina la Mungu bure. Ukitaja bure umeingia katika uovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, so kama msingi ulio imara umesimama, unaona nyumba kama inaanza kujengwa, wanaanzanga na foundation, hiyo msingi ndio inaitwa msingi, si ndio? Wanaichimba depending na hiyo design yake na rooms ambazo ziko ndani, wanaweka hizo mawe hapo chini, zile mawe ngumu ngumu, sijui wanazitangaje. Wanazitaja wale wajenzi hardcore, si ndio? Ile ngumu, sio zile wanaitanga ni machine cut, si ndio? Wanaekanga zile ngumu ngumu zile hardcore, yeah? Yenye maji haiwezi penya ndani, okay? Wanaiweka hizo kubwa. In fact kwanza hata hawazichongi, si ndio? Wanaekanga tu na simiti mingi, hivyo hivyo tu, yeah. Ndio hiyo nyumba alafu iwekwe slab, iwekwe vyuma, alafu slab ikue slab, wanaekanga hiyo mzito sana, kokoto. Wanakoroga kokoto, mchanga na simiti, alafu wanaekanga simiti ile mzuri sana, conk, okay? Compare hiyo ndio naweka hapo na ya ukuta ni tofauti, ndio ikuwe strong. Ndio sasa yule ambaye atakuja ajenge sasa ukuta juu yake, hii nyumba itakuwa strong, yani thabiti, itakuwa ni imara, imesimama, haiwezi kaangushwa. Hata maji inapokuja si rahisi. Bwana asifiwe. So pia Mkristo pia tumewekewa msingi. Msingi sasa zaidi ya huu ambao ni wa nyumba, ambaye nani? Ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Yesu Kristo ndiye msingi wa kila Mkristo. Bwana asifiwe. Yeye aliweka pale, unaona haya mateso yote ambayo alipitia, haya mateso yote ilikuwa inamuimarisha, ifanye kuwa strong. Bwana asifiwe. Kama ushailima wakati wa jua, na ngapi washailima wakati wa jua? Bontao sina mkono. Wakati wa jua mpaka nini? Oh. Mpaka udongo umepasuka pasuka. Unafanyanga aje wale ambao unajua? Unafanyanga aje? Oh, hawajui. Sana sana una target pale ambapo kumepasuka.
Hapo.
Si ndio? Huwezi gonga hapo penye hakuja kwa sababu utagonga hivi na unaumia mikono.
Lista.
Ni ngumu sana. Alafu ukimaliza hizo unaita blisters, hizo zinakuwa red, especially kama umekaa bila kulima, utakiona. Bwana asifiwe.
Amen.
So Yesu naye ako pale ameshawekwa, ni msingi tayari. Bwana asifiwe. Ndio maana hapo hivi nasema kwamba lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Yesu amesimama. Bwana asifiwe. Wewe si umeokoka? Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe umeokoka. Kwa sababu umeokoka, nani alikuokoa?
Yes.
Ni Yesu ambaye alisimama pale, ndio unaona amesimama. Adui alikuwa anakunyakua, si ndio? Yesu akasimama hapo kama guard. Shetani nyuma, wewe kuja, mimi nitakuokoa. Maana zile mateso zote ambazo Yesu alipata ni kwa sababu mimi nisifanye nisinyakuliwe na nani? Adui. Bwana asifiwe. Amesimama kama guard. Bwana asifiwe. Kama hangekuwepo tungekuwa wapi?
Bwana asifiwe. Kuna mtu angeokoka siku ya leo kweli? Hakuna. Kama huo msingi haungewekwa, hakuna mtu angeokoka siku ya leo. Kumbuka before Jesus what was happening? Nini ilikuwa inafanyika? Watu ni kukufa, kuuana. Bwana asifiwe. Yeah. Ingaje Mungu alikuwa anasaidia wale ambao alikuwa amejichagulia. Na wale ambao hakuwa amejichagulia, nini ilikuwa inafanyika? Ni kuuawa. Bwana asifiwe. So ni vizuri kwamba Yesu alikuja ili sisi tupate sasa kupata foundation, kupata msingi wa kuanzia. Bwana asifiwe. Maana hatukuanzia from nothing, tulianza kwa Yesu. Bwana asifiwe. Na hapo kwa Yesu ndipo sasa tunajenga kuta zetu, wokovu wetu uko hapo. Bwana asifiwe. Na kwa sababu na Mungu na Yesu anajua ule ambaye anajenga kwake. Sasa amesema Bwana awajua walio wake. Bwana asifiwe. Anawajua. So huwezi kujidanganya kwamba mita atashtukia tu nimetokezea hiyo kipande kingine. Huwezi mdanganya. Bwana asifiwe. Kuna mfundishaji mmoja anasemanga anapita katikati, si ndio? Kwa Mungu hakuna hiyo. It is either ujenge kwa huo msingi Yesu Kristo ama hakuna kitu kingine. Bwana asifiwe. Na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Kwa sababu huu msingi ambao tumewekewa tayari, ambao umesimama, tumeshaujua na tumejengwa kule, basi kujenga katika huo msingi ni kuacha nini? Uovu. Kama kweli nasema nimeokoka, Bwana asifiwe, imenipasa niache uovu. Uovu ni nini? Vitu mzuri mzuri, si ndio? Vitu mbaya mbaya. Na vitu mbaya mbaya ni kama gani? Kwa sababu kuna kitu mbaya ambaye inakuanga mzuri kwa mwingine na kingine mzuri ambaye inakuanga kingine msema nini? Kuna kwanga mzuri ambayo ni mbaya na mwingine ni mbaya ambaye inakaa mzuri. Bwana asifiwe. So unajua naweza nikisema kwamba ni vitu mbaya mbaya, wewe naweza kwa uongo kwako ni mzuri. Si ndio? So nasema oh, vitu mbaya mbaya, hiyo ni wizi. Hiyo ni uasherati, si ndio? Hizo tunajua ati ni mbaya mbaya, lakini nasahau zile vitu ndogo ndogo ambazo ni mbaya. Bwana asifiwe. Hujui kwamba masengenyo ni mbaya. Kwa sababu inakuanga tamu sana, kwa sababu ina keep busy, si ndio? Ina keep busy. Hatunasema sio mbaya, ni mbaya. Bwana asifiwe. So kama nalitaja jina la Bwana kwamba mimi nimeokoka, mimi ni Mkristo. Mkristo inamaanisha kwamba na I am following Christ, si ndio? Mimi ni I'm a Christian. I am a follower of Christ. So kama I am following him, namfuata, then kwa sababu yeye hakuna kitu kibaya kinachoandamana na yeye, basi pia hakifai kuandamana na nani? Na mimi. Bwana asifiwe. Ndipo nitakuwa najenga kwa huu msingi ambao umewekwa tayari, ambao umesimama imara. Bwana asifiwe. Ndio nayo tupeleka kwa Wakorintho wa kwanza. Si Wakorintho. Chapter 3. Chapter 3. Acha tafute verse hapo. Yeah, 11. Wakorintho wa kwanza, si wa pili. Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 11. Ukifika unasema haleluya.
Hallelujah.
Alright, nitasoma, nasema hivi. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani tuko pamoja? Tuko pamoja? Okay. Aya, tusome tena maana maybe wengine wako wamefika. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Usiwezi weka mwingine. Bwana asifiwe. Huwezi kujitafutia Yesu wako mwingine ukasema sasa mimi naenda mbinguni, naenda mbinguni. Hakuna version nyingine ya wokovu, ni moja. Bwana asifiwe. Ni moja ambayo ni ya kuacha nini? Uovu. Kwa sababu tunataja jina la Bwana, ni lazima tuache uovu. Kwa sababu gani naache uovu? Kwa sababu hakuna msingi mwingine, hakuna msingi mwingine wa udongo ambao umewekwa. Ule ambao uko ni mmoja, ni Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. So kama ninafuatana na Yesu, Bwana asifiwe, nijue kwamba ni Yesu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alright. Tuendelee na hiyo Wakorintho. Lakini 12, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Dhahiri. Bwana asifiwe. Itakuwa dhahiri. Ni nini unajenga kwa hii nyumba? Kwa huu msingi. Bwana asifiwe. Kwa hii foundation ambayo iko. Bwana asifiwe. Maana hii foundation imewekwa, foundation ya upendo inaanzia kwa Yesu. Foundation ya utu wema inaanzia kwa Yesu. Foundation ya ukarimu inaanzia kwa Yesu. Bwana asifiwe. Sasa wewe unaiweka aje hiyo yako? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni unajenga kwa huo upendo ama umekuja na upendo wako, hiyo version yako? Bwana asifiwe. Maana kuna siku hapa tuliambiwa kwamba huwezi enda kwa Yesu na version yako ya matendo. Bwana asifiwe. Ni lazima tujenge na ile ambayo iko tayari ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Upendo ambao uko nao umetoa wapi? Umetoa kwa Yesu au umetoa kwa wanadamu? Ndio upate kujenga kwa hii msingi. Bwana asifiwe. Unaimarika, yani unajenga na dhahabu, unaimarika katika huu upendo wako. Yaani unaanza kujenga na dhahabu. Dhahabu unajua ni the most precious, ndio? Yeah, kitu cha ya thamani, hakuna kitu kingine ya thamani kuliko gold, si ndio? Hakuna hata diamond ifike, si ndio? Ni gold. So unajenga unajenga aje? Unaithamini hiyo foundation ndio ujenge vizuri juu yake. Maana kila mtu kazi yake itafanya nini? Itafanya nini? Itajaribiwa. Bwana asifiwe. Umejenga pale vuguvugu na nyasi, mwenda kukata nyasi zote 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 zote, ukaweka piles piles piles, alafu ukajenga hapo ukuta iwe kwa hiyo mwamba. Unaonaje? Yeye kwa hiyo msingi. Unaonaje? Mawimbi yakikuja itasimama, si ndio? Itaenda. Bwana asifiwe. Maana saa hizi hata nyasi inatengeneza ugali. Material maybe saa itaanza kukosekana. Yeah. Umejenga na udongo. Imagine foundation ya mawe, unajenga na udongo. Hii udongo uko sure itafika juu. Maana msingi wa hiyo ambayo imejengwa na mawe hawekangi miti. Lazima ni mawe. Sasa wewe kusanya udongo wako na uanze kujenga, yaani matendo yako maovu ujenge tu hapo. Unafikiri itafika kwa hiyo wanatanga lintel hii? Itafika? Haitafika. Maana udongo ikiwa mzito inaporomoka. Bwana asifiwe. Nini kingine wanasema hapo unazijenga nayo? Fedha, fedha. Fedha ni
Fedha.
eh? Sio silver, si ndio? Silver iko ni kama ngumu, lakini sio precious kama gold, si ndio? Yeah. Ujenge na bronze hapo, zote zitajaribiwa. Maana kitu kimoja tu kinafaa kwa hiyo foundation. Bwana asifiwe. Kama ni mawe, unajenga na mawe yote. Hakuna ati hapa majenga mawe alafu udongo alafu mawe alafu udongo hivi hivi, hapana. Na kwa kitu kimoja. Inamaanisha kwamba kama huu msingi umesimama imara, pia nafaa niwe nimesimama imara kwa hiyo foundation, kwa matendo yangu. Bwana asifiwe. Nisiwe vuguvugu. Bwana asifiwe. Niamue ni moja. Ni matendo gani nataka kuweka kwa hii foundation, kwa huu msingi? Maana tayari upo na hakuna mwingine unaweza ukawekwa. Bwana asifiwe. Haya ambayo unafanya umeyasimamisha wapi? Bwana asifiwe. Ukweli si tumesema, tumeambiwa kwamba tuseme ukweli, si ndio? Na huo ukweli utasema ukweli kwa msukumo gani? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya msukumo ya unataka kumfurahisha Yesu, vile tumeambiwa asubuhi hapa, ama kufurahisha hao wanadamu?
Bwana asifiwe. Kama ni kuwafurahisha wanadamu, wewe umeanza kujenga na nyasi, manyasi na majani na miti. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambayo mwishowe ikijaribiwa itafanya nini? Itachomeka. Alafu utapata hasara. Bwana asifiwe. Nani hapa angependa kupata hasara kwa biashara yake? Hakuna. Si ndio? The same way pia huwezi taka kupata hasara ya nafsi yako, maana that is the most thing tuna safeguard nafsi yako itaenda wapi? Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ambia usingizi enda parking, si ndio? Ukiwa nakuja sana, locate me Lord, locate me in your mercy, locate me in your favor. Okay? Aya. 13 nasema maana siku ile itaidhihirisha kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila nani? Kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara. Ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Maana hakuna another test, ni kwa moto. Bwana asifiwe. Mkristo saizi unaanza kuona pitia changamoto zako. Bwana asifiwe. Hizo changamoto TB Joshua akasema kwamba yes, through TB Joshua akasema kwamba I will not because of my situation change my focus. Bwana asifiwe. Kwa sababu haya mateso ni wewe unajaribiwa. Wewe waone umesimama wapi. Umesimama mguu mmoja kwa hiyo foundation na nyingine huko kando, ama zote umesimamisha kuthabiti. Bwana asifiwe. Ndio ile siku utakaposhinda hayo majaribu yako, wewe umekuwa thawabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuna kitu kinapita changamoto mingi sana ni dhahabu. Kusafishwa kwa dhahabu iko na process kadhaa ndio itokezee the most precious. Iko na process mingi sana. Inapishwa kwa moto ambao hauna, unayeyusha vitu vyote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama moto inaweza yeyusha, hiyo moto ambayo inaonekana inaweza yeyusha gold, inaweza yeyusha kitu kingine. Bwana asifiwe. Hiyo inakuwa the final test. Bwana asifiwe. Kama inaweza tengeneza gold, then hizo vyuma zingine zote zitayeyuka. Bwana asifiwe. Kama unaweza jaribiwa na usimame na adui wako na usimame, then nini nyingine itakushtua? Hakuna. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima nisimame kwa Yesu wangu. Ni lazima nisimame kama kweli niliamua kwamba namfuata yeye Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeimba hapa leo kwamba ainuliwe Bwana wa mabwana, si ndio? Ainuliwe, tumeimba hiyo. Tumeimba hiyo, si ndio? Ehe. Kwa nini ainuliwe?
Ametenda mema.
Ametenda mema, si ndio? Alijisacrifice akatujengea akajiweka msingi ya sisi kuanzia hapo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunao ambao walikuja Nairobi wakapata misingi ya familia zao, si ndio? Wakaanzia hapo maisha, lakini wengine walianza from nothing. Hawakuwa na mtu ambaye wanajua. Bwana asifiwe. Wengine walipotelea hapo, wakahangaikia hapo, wakarudi ushago. Bwana asifiwe. Lakini si rahisi yule ambaye amepata mtu wake Nairobi arudi ushago haraka, kwa sababu huyo anamsaidia yako mbili tatu, si ndio? Bwana asifiwe. Ndio Yesu pia ako pale. Already amejiweka msingi, sisi tujenge matendo yetu pale. Matendo gani? Matendo mema. Bwana asifiwe. Maana kwa sababu yeye ni mwema, so matendo yake yote pia ni mema. Na angetaka sisi pia tutende hayo matendo mema. Bwana asifiwe. Ndipo yeye anatukuzwa. Bwana asifiwe. Any moment ambayo umetenda tendo baya, Yesu hajatukuzwa. Nani ametukuzwa? Adui wetu Shetani. Anytime unatenda matendo mema, Yesu ametukuzwa. Na the more anatukuzwa through matendo yetu, ndio the more pia anajaribu kutusaidia kwa kumjua zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ungependa gani? Bwana asifiwe. Jibu uko nalo. Jibu uko nalo. Jibu uko nalo.
Bwana Yesu. 16 nasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa sababu huyu ndio Roho wa Mungu ambaye anatusaidia kujenga katika huu msingi. Huwezi jua kutenda mtu kama Roho wa Mungu hujakuwa na ile conviction ya hiyo Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Lazima ukuwe na kumtendea mtu mema, Roho wa Mungu lazima akae ndani yako. Kwa sababu ni nani anatenda hayo matendo mema? Hiyo Roho aliye ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe ukiwa mwanadamu haiwezekani. Wewe mwanadamu ni Roho mwenyewe aliye ndani yako ndiye anatenda hayo mema. Bwana asifiwe. Ukimpatia nafasi. Bwana asifiwe. Juzi nilikuwa natafakari, tulikuwa tunaambiwa hapo kwamba usimpe ibilisi nafasi. Na unajua shetani anasemanga nini? Usimpe Mkristo nafasi. That's why anakuja na full force. Bwana asifiwe. Pia anasema usijaribu, anaambia mapepo zake, usijaribu kumpea Mkristo nafasi. Bwana asifiwe. Maana wakipata nafasi utakuwa strong, utawachoma. Bwana asifiwe.
Vile Farao alisema vijana wa Misri
Yeah. Wote.
wakiongezeka
Yeah. Utawamaliza. Bwana asifiwe.
watapigana kwa upande wa adui zetu.
Yeah. Bwana asifiwe. So pia ukwe tu ngangari, kwa sababu msingi huko sio inamaanisha kwamba ule adui anaposema kwamba usimpe Mkristo nafasi, anataka kutoa wapi? Kwa huo msingi. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu pia through Paulo akatuambia kwamba tusimpatie pia nafasi. Maana tukimpatia tuko ready kutoka kwa huo msingi. Na tukitoka kwa msingi nini imefanyika?
Atatutoa kwa msingi tumpa nafasi.
Atatutoa kwa msingi. Yes. Bwana asifiwe. Na akishatoa kwa hiyo foundation, nini next? Kazi yake ni sini tatu. Si ndio? Kuua, kuiba, kuharibu.
Bora amekutoa.
Bora amekutoa wapi? Kwa sababu ukiwa kwa foundation hawezi kukuharibu. Atakujaga tu kukujaribu tu mbili tatu. Sasa wewe yani usimpe nafasi akutoe. Bwana asifiwe. Maana kutoa kazi ni tatu zake tu hapo duniani. Ata make sure vitu zako zimeharibika. Ata make sure amekuibia maisha yako. Ata make sure mwisho after kutesa hizo vitu zote amekuua. Bwana asifiwe. The strong foundation ni nani? Yesu. Bwana asifiwe. Nijenge pale. Nikuwe na motisha kwamba niko kwa on a solid rock. Si Yesu ni solid rock, si ndio? Mwamba imara, si ndio? Mwamba imara. Bwana asifiwe. Ndipo akasema kwa Luke 6 huko, Luke 6, si ndio? Kwamba kuna nyumba mbili ambazo mtu anaweza jenga. Bwana asifiwe. Kunaye mtu mpumbavu na mwerevu, si ndio? Mwenye hekima. Mwenye hekima anachukua mawe anajenga kwa mwamba, si ndio? Ndio mvua mafuriko yanapokuja, hiyo nyumba inakuwa inabaki hapo, haianguki. Na ule mwingine naye akajenga kwa mchanga, mafuriko yanapokuja yanapita na hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Foundation yako ni gani? Is it Jesus? That's the question. What is your foundation? Is it Jesus? Bwana asifiwe. Maana mafuriko yatapokuja na uko kwa Yesu, hiyo nyumba itafanya nini? Haitaenda na hayo mafuriko. Itasimama imara. Bwana asifiwe. So angalia ni jinsi gani unajenga kwa Yesu. Matendo yako yaimarike, yawe dhahabu. Maana yakiwa nyasi, maana yale nyasi na miti na majani na yale ambayo hayampendezi nani? Kristo. Bwana asifiwe. Na haya yote yatapotelea mbali. Bwana asifiwe. Tujaribu sana tukue hii dhahabu. Matendo yetu yakuwe nini? Dhahabu. Yaani tuimarishe yakuwe iko fitting kwa Yesu Kristo. Na hayo tubarikiwe.